How was your weekend, guys?
Mm.
Yeah.
Leo niko na jibu.
Yeah.
Sitasema ilikuwa tu hivi hivi.
You have what has encouraged the change of heart?
Poverty.
You have decided to be of clear conscience.
Yeah.
Hutaki kukosea mtu, ni wewe na Mungu na familia yako.
Eh. Eh.
Please. Yeah. I know that stage.
Ndio hiyo.
Yeah, where you decide kuiga mizigo yote yote, yani umeweka mizigo zote chini kabisa.
Yes. Chini.
Eh.
Na hutaki kusumbuliwa na una decide kukuwa happy with what you have.
Yes. Yes.
And you stop, even if you are going online, you stop comparing yourselves to people.
Yeah.
Yeah, you start being happy with what you have.
Yes, and you know what you want is just a dream that
Yeah.
Yes.
one day will come true.
Yeah. Yeah.
And you remember what you have right now. You used to pray for it some time back.
One day, yes.
Yeah. True.
So, even what is coming,
Very, very true.
You, yes, hivyo sasa.
yes, you understand that whatever you are going through is just a storm that one day
That is passing.
Will pass.
will pass and come down.
Alafu end month ikifika unasahau.
Unasahau kabisa. You nullify. Unaambia Mungu akae chini kidogo, ambia hold kwanza tutumie maziwa.
Hata yeye anaelewa.
We will be back to you when we need you.
Shortly. Lakini ilikuwa poa. Kurelax tu.
Oh, hey. Yani after all that nonsense ulikuwa utuambie you just relax.
Kuna
Yeah?
ni kutulia tu.
You know, one of the advantages of poverty is it forces you to meditate.
Yeah, true.
Because most poor people, when they have money, they don't meditate.
Yes.
And they see meditation as a waste of time.
Yeah.
And probably you should be high on something so that you
Yeah.
Ni maana wanasema na medi.
don't. Yeah, unanielewa?
Mm.
And that's why God sometimes, when he wants you to think about your life, he has to put you, anashukisha, anazima kidogo ndio
He will. Kuna kakitu atazima.
Yeah.
ukae chini ufikirie kama mtu mzima mwenye ameumba na akampatia akili zake ngapi?
Kweli.
Mingi.
Yes.
Akili ni mingi.
And now you've been testing him.
Yeah.
Yeah.
Instead of him testing you, you've decided to test God.
Yeah.
By doing things, he's protecting you. Anakwambia wacha. Wacha hiyo kitu. Utachomeka.
Hausikii.
Eh? Unachomeka unasema umewacha. Lakini ukipata maziwa tena unasaha.
Una format.
Unasahau.
Yeah. So meditation is very key.
Yeah.
That's unaonanga unapatana na Vaisaka anakuambia by the way, nimeamua round is a cliff.
Nimechorea.
Sitaki. Hiyo ni poverty.
Mzai kwani ni nini?
You not find a guy with resources.
Ananipoteza.
I know. Unajua hii life JMO ni mtu, yani unafaa kuangalia wale watu wanakuelekeza njia fiti.
Na wale watu unaita mabesti.
Na unajua hizi miaka tumefika, lazima jo uanze kuona life na perspective ingine.
Tofauti,
Watu kama hao unawato.
Unawatoka.
unatoka.
Ya mtu ameanza hivyo. Just know that life has not been so kind and it's good.
Yes. Yeah.
Ni Mungu anakuanga amekuonyesha mahali shida iko.
Amekuashia taa.
Nakwambia ni huyo, ni huyo.
Eh.
Avoid those people.
So umeona hata ni yeye. Na sasa hiyo time, you know, now unakuanga na time mingi. Unaonanga ma series usiku. Uko mpaka season 7 na bado uko macho.
Haufungi macho.
Eh? Then all of a sudden you're eating very healthy, but because of circumstances ile sukuma wiki unakula bro.
Yeah. Unasema ni veggies.
Eh?
Hata choo ukienda ni evident.
Eh? Mtu akienda hapo kwa grocery ananunua vitu tano. Nyanya, kitunguu, ndania, pilipili, sukuma wiki.
Yes. Bas.
Wacha niongeze, si ndio?
By the way, hizo zote ni veggies.
Alafu kama budget ina allow anachukua mandizi ama avocado.
Avocado.
Avocado ama mandizi anakulia hapo kwa kibanda.
Yes.
Ah.
Ama machungwa moja inakatwa.
Hapa.
Eh.
Anaku alafu anarudi.
Akiishia home.
Healthy living.
Mahali atapatana na kitu inaonja nyama anapitia kwa supu.
Ama kwa mutura.
Nigongee.
Nipigie ambao.
Nipe roho. Unajua roho iko na nutrients.
Na mara.
Na pancreas.
Yeah. Then unarudi kwa Kwa keja.
Unarudi kejani.
Then you are very labda hata internet hauna saa hiyo.
Ikifika hapo sasa hiyo ni pressure.
Sasa No, si pressure. Is God telling you you need to think. When you know hii internet ni addictive sana. And sometimes inakutoanga unafofikiria kitu fulani. Lakini juu addiction ya social media na ma WhatsApp na manini, uko tu ku scroll.
Uko tu scrolling.
Sasa Mungu lazima anakubalance fikiria, because a bigger storm than this one.
Anakuzimia. Think.
If you don't think, you'll be in a bigger hurricane.
Yeah, hiyo ni storm. Na sasa bado at that same time you cannot afford to invite anyone.
No, the person you can only invite is a person that you know can be there for you. You know you must have Na sio wengi.
Na sio wengi. You are forced now to be alone and yourself.
Out of the people you like to sleep with, you must always have one who will be there for you, No matter what.
No matter what. Huyo ni ule ameamua kufa kupona.
Yani ule Na mtakuja mupige ile sukuma yenyu
Nimeona huyu jamaa. Na avocado.
Na mfurahie na mfanye mpaka sleepover. Yes.
Mwamke asubuhi, hata kama pesa ya mayai haiko, ya mandazi haitakosekana.
Na life Yes.
Na ataendea. Ataendea na tisho yako hapo big.
Unfortunately, when some of the gentlemen get money, They forget such people.
They forget. Oh my God. God will punish you.
Yeah, hiyo lazima upigwe Sasa wanaanza kuona nyanya.
kiboko.
Unaona, wanaanza kuona nyanya za kafu. Unaona?
Zile za kupima na kilo.
Na za juu chini. Wanasahau ile
Ile ya pale 3 10.
3 10. Na hiyo ndio inakuanga fit.
Lakini sasa ikifika hiyo point alafu huyo mtu muamue sasa, ama labda ubadilike, pesa ikubadilishe bila kujua.
No, hakuna mtu ajuangi.
Hapana, unaweza kosa kujua.
Actually ukitaka kujua mzee, mimi zamangi umjue, especially for a man. Usimjue akiwa na pesa, mjue kama amekosa.
You know now the true colors of that guy.
Yes, the true colors of that guy is when he doesn't have money. How he's behaving. Omba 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 nini venye anapanga venye atapata pesa.
Na pia venye anakurudishia.
Yes, that's when you know that person ni mtu Bas.
Akikasirika anakuanga aje. Cause money can cushion.
Unajua kama umesota, first of all utakangi watu wakikuchezea.
Yeah.
Umetoka.
Utakangi ujinga.
Unajua kwa nini? Sababu imagine umetoka kununua mayai mbili.
Ziko kwa mfuko.
Ziko na ka paper bag. Alafu unapatana na jamaa anataka mcheze.
Aba utakosana na huo mtu. Unajua hizi mayai zikivunjika mzee, Ni hivyo, nimelala njaa.
Ni hivyo.
Yes, they will be in a different situation.
Sasa ukiachana na huyu mtu, should you do an arrangement, unawakumbuka once in a while?
Yes, you need to. That's why you hear people given medals, honorary degrees. You understand? Eh?
Hata pension inakujia hapo.
Ndio hiyo sasa appreciation. Unaona?
Oh, ni kuna ka pension ka relationship.
Ndio, ndio hiyo. Unarushia
Kuna kakitu kanaingianga.
dividend.
Na huyo mtu anajua ni siku zile anakumbukwa. Unajua you are there.
Yes.
Wewe ulikuwa na mimi.
Kwa hivyo kampuni pia itakukumbuka.
Lazima. If you are a wise man, watu kama hao lazima wakumbukwe.
Yeah. Yes.
In whatever ways you can help them, never ever forget someone who was there for you.
Yes. such people who stood by you.
Yes. What is your net worth, guys? Unajua, na tafadhali tusidanganyane hapa. This is a public
No. No.
interest story. People need to know how much your net worth is and what business you have been doing.
Which people want to know?
Mimi niko vile niko.
No, what is net worth? Net worth ni nini?
Net worth ni kusema, God forbid, leo ukaenda ukakuwa hauko, ni vitu gani watu wanaweza sema ile ni ya Cliff, ile ni ya Cliff, hivyo hivyo. So
Bana, tufanye hesabu, acha nifungue calculator.
Yes. So for example,
Nimelazwa mahali pema. Haya.
Sasa mimi ni kijana wa mtaani, nimekufa, si ndio? Net worth yangu
Ama unapewa kazi yenye lazima useme net worth.
si ndio? So tuseme kama hauna mashamba, hauna ngali, hauna nini, tunarudi kwa nyumba, vikombe ni ngapi? Tuhesabu.
Hiyo ndio net worth.
Sawa, vikombe zikienda sana ni 6.
Sahani.
Kila kikombe ni 30.
Ukinunua.
Hiyo ni 180.
No, sahi that it worth is not.
Kwani ina depreciate?
Yes. If you are to sell it today, you would sell it probably at 10 bob.
Sasa mumeanza kuongea.
Uko na TV pale ya ni inaitwaje S what? Inaitwaje hii? Inaitwa Star ama inaitwa nini TV?
Cynics kuna ziko kadhaa.
Ndio hiyo. TV yako ni ya ulinunua 22,000.
Yes.
Saa hii worth yake hata ukipiga pale kwa nivo
Kwanza ikitoka kwa duka unaambiangu ukirudisha 50% off, sio mpya.
imeenda. Jaribu kupeleka kwa ule shelo kwa pale mtaani.
Kula tano.
Ama wale wase we buy and sell old items.
Ama loans on quick loans on goods.
Household items, not goods. Household.
Yes, household items.
Yes. Sasa unapata tuko kwa TV.
Tuko kwa TV sasa.
Ufa yako.
Ufa ukinunua ilikuwa thao 5 ama 6 hapo. Aye, 2500.
Haya, uko na microwave ya Ramtons ya 5,000.
So, thao 2 3.
Na nilinunua XUK
Ndio.
We, hayo ni thao basi.
kukuwa mpya.
Kitanda iko pale.
Kitanda ikienda sana, mtu akikununulia kama amefunga macho 12,000.
Elfu.
Kama amefunga macho.
Na hiyo ni ile kubwa.
Si ndio? Hiyo ni kubwa.
Hiyo ni kitanda kubwa.
If we just a bed tunaipatia 4,000 to 6,000.
Yes, yes. Kuna kiti.
Yes.
Ikuwe ni ile 3 seater na 1 seater mbili.
Ulinunua pesa ngapi?
26,000.
Kununua. Sahi mtu akikusaidia sana akupatie 8,000, that is a money that you should sell.
Ilishonwa. Anakuwish mambo mazuri.
Yes.
Nini imebaki? Carpet. Carpet na meko.
Hizo ni za kukatakata.
Utemenga.
Carpet na itabidi utemenge.
Ni punch punch. Mtungi ndio utapewa 1500.
Na mtu pia anakupenda. You must look a friend or a relative to buy some goods ndio upate value.
Aya, your phone?
Yes, simu pia.
Ulinunua 20,000, 50%, kwa hivyo utapewa 8,000 7 hapo.
Umeweka screen protector mara ngapi?
Mara mingi.
Bas, hiyo 7,000 wenye unasema kwa mtu ambaye ako na roho mzuri. Hiyo ndio net worth. So net worth kama yao watu wanaulizwa ni mashamba, mahoteli, shares, yani stocks.
Na unajua nimenotice hao watu wote wanasema ni shares, rentals, na dividends na properties.
Dividends.
Si ndio? Na unaona ukiangalia figures ambazo zinatajwa pale.
Sikuwa najua muda ako na maziwa hivyo.
Manze.
Yeah, mtoto yana has milk. Unajua mtoto yana comes from actually familia yao ilikuwa mzuri. Juu budaki alikuwa bigi kwa ni gava ya Unyato ama ni ya Moi. Budaki alikuwa, yeah?
Ya Moi, Moi, ya Moi.
Budaki, I don't know one of them.
Ni Moi.
So na bado akakuja pia akakuwa Minister of Finance, akafanya mambo mingi,
Ni Kenyatta.
Yeah.
ako na biashara zake. Yes.
Kwa hivyo ukihustle unafaa uanze kufikiria mambo ya net worth.
No, umeona mahasla wameona venye mambo iko.
Venye the other hustlers are worth.
Yes. So ndio watu waendelee hivyo hivyo. Kila mtu afike wapi? We must create a conducive environment ya kila mtu akuwe na pesa kama hizo.
Nimeona wenye wako chini wanachezea mita so mbili hivi, akina Alice.
Watu wa kujaribu hao.
Akina Mutua 400.
Yes. No, mtu wangu sanga.
Mutua amesema 400.
Yes.
Mayako zuko.
Hizi ni millions.
Sio sio.
Eh.
Tutie bidii mzee.
But you see, it's a good thing. And I think this system of people declaring their wealth, now after you announce, people now need to be held accountable.
Ulisema.
Ukitoka, si watafanya kazi miaka 5, wale watapata kazi 2027 ama watujui after that.
Yes. 2027.
By 2027 wanapigwa audit.
Lakini kunafaa kuwe na jamaa wa kuwakumbusha basi. Unajua tuna ikifika hiyo, ikifika 2025, 2025, 2026, kuna sijui ni nini, kuna kitu.
No, hatuwezi kukumbuka hiyo wakati. So unaona, unajua ubaya wa hii nchi yetu ni ati siasa tukimaliza na uchaguzi tunaanza siasa ingine.
By the way, nikaishaanza tena.
Manze, ma promises kibao.
Unaona? No, siasa imeanza tena. Because by the way, if you listen, kama over the weekend you've listened to politicians talking, unaanza kushangaa, guys. Okay, what is it?
Ni nini jo? Na tumewapea.
Zimutupuge mboka.
Msupa ashakupea, ashajipa.
Ni wako. Sasa panga.
Ya, unajua huyu jamaa wako huyo. Huyo ex wako huyo jo. Kuna venye jo alikuwa anakudanganya na iko inanibamba.
Yeah, no, wewe nifanye vizuri tu, so tusonge.
Tusonge.
That's the way it's supposed to be, eh? And I think yani it's so unfortunate. I don't want a situation where in our country we'll start mazi politicking again just after these elections.
That tunadanganyango hivyo.
Like we need a break. Like ile tu ya ukweli.
Yeah.
Kweli.
No, opposition ifanye kazi yao ya ku oversight, kuangalia mambo ya pesa inatumikaje, serikali vitu ina laws gani inataka kuleta.
Kazi yake. Juu iko na kazi mengi. Walisema ni kucheck.
Yeah.
You understand? The check. Eh? Na serikali nayo ifanye kazi.
Iko na hiyo list ya vitu zinataka kuchekiwa.
Serikali ifanye kazi. We must agree on one thing, on principle. Serikali ifanye
Kazi.
Ifanye job.
Hii mambo ingine tunaona wanaanza si kwa ubaya.
Haiwezi.
Kidogo kidogo watu wafanye kazi na hao waangalie.
Ni kukatiwa tumeanza unajua jamaa akikatia msupa lazima kuna tule tu vitu anamuingiza pole pole nini nini.
Ni mapema, ni mapema. 2027 iko very far.
It's been 2 months kutoka August hadi sasa ni miezi ngapi?
Manze.
2.
Hata cabinet hakuna.
Eh, mbili saa hii.
Si cabinet ndio inavetiwa.
Ndo hii sasa.
We are using the na siasa imeanza.
Na siasa imeanza.
Guys, no, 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 no.
No, no, no.
I think somebody needs to tell you to stop.
Yeah.
Yeah, whatever
Whatever method they use.
or strategy it is. Tunaweza kuwa sisi watu naive kwa siasa hatuelewi, but that strategy hapana. Kazi tu ifanyike.
Hata layman anashangaa, ai?
Tumemaliza juzi.
Ni nini?
So, unaona, zume ni kula tu saa hii nini, wacha nitulie kidogo. I have seen those some twins, some Akorino twins who were saying they were having a threesome.
Yeah, some I think it's a few weeks ago, yeah.
Yeah, they had come out very openly to say how they were enjoying and how they were expecting a baby who they did not know who the father was, but they didn't care.
Lakini wote walichangia.
Walikuwa wanasema mtoto tulifurahia.
Tulifurahia, tunafurahianga.
So that story, I think they have been coming out saying it was just part of their clout chasing.
Mm.
Na wamesema ati walikuwa na 200 subscribers, so they wanted to get 200,000 subscribers.
Risky business.
Because of having a threesome?
Yeah.
Wow.
So many people be having subscribers in this country.
Yeah, manze.
Yeah?
Yeah.
Wazee wangu na machannel mbaya.
That would be the easiest way.
Yeah, to get subscribers.
Watu, kujeni kwangu to launch YouTube channel. So hiyo ndio ilikuwa mazee idea. Ati yani watu wangetakuwa interested waingie kwa hiyo kitu. Na ni vizuri tuongelele hiyo kitu because it's becoming a disease in this country.
Yeah.
Wanting to be
Yes, you know there's a difference between this thing called showbiz, clout chasing, and building an audience as a content creator to use for business reasons.
Yeah. Yeah, I really want to know who their target market, their client parts.
Yeah.
Eh? Si ndio sasa unajua hiyo haikuwa because they wanted mass market.
Corporate anaingililia wapi?
Kwa threesome. Lakini so you know there's a lot of things which are used. Condoms when they, no, but the condoms no. Lakini si kuna vitu mingi sana zinatumika kwa hiyo relationship yao.
If a yeah, if lube, oh, if condom guys decided to use a threesome strategy to market,
Lubes. Lubes.
Yeah.
unaona, wanaanza kuintroduce mambo ingine yenye ieleweki kwa sababu unajua wana advisingi watu, you know, hizi makampuni za condom wanakwambianga fanya hivi na fanya hivi.
Yes.
They are the do's and don'ts.
Yeah.
Ukianza kurarua wanakwambia usitumie meno, kuvaa vile unavalishwa. Kuna watu wengine hupeana kazi ya kuvalishwa.
Yeah.
Sasa sasa hapa kwa hapa na hapa kuna kahesabu fulani.
In outsourcing. Yes. So the point is, turudi pale kwa clout chasing. Point ya clout chasing ni there is a disease in this country.
So many people think that leo ukifanya kitu, utoe suruali pale Ruaka Visek, ukimbie mpaka Two Rivers, after hivyo channel yako, people will want to see your nakedness.
Na usipite kwa msitu, zunguka pale kwa umbwa.
Yes. Mpaka uchekiwe kama gari ukiingia ukiwa ndevi, and then you'll become a celebrity. People will talk about it because we live in a gossip, a nation where people love gossip na moshene.
Gossip inapendwa.
Ai, inakula mbaya. That's why hata wanasiasa hutuingiza juu wanajua watu wamena moshene na vitu kama hizo, unanielewa?
Moshene. Ni wanatumianga ile language ya alisema.
Yes, ndio na nyewe unataka kusikia.
Kusikia.
Nitoboe nisitoboe?
Toboa.
Hiyo ni mushene hiyo.
Umenielewa? So if you look at it and you can see it's happening, but watu wafanye wakiwa na plan. And Cliff has said something when you're discussing about this story about how many people wataanguka kwa hizi, wanaingia kwa hizi ma mental health issues wakichase clout, wakitaka kujulikana.
Juu kuna expectation.
Manze.
Unaona mtu anafanya content tatu, anataka kujiita influencer. Eh? Na anaandika pale kwa channel DM for business. Which business? Unafikiria juu umesema mlikulana na mtu fulani, hadi sasa mtu asema wacha huyu atuuzie mashamba, huyu wa kukulana.
The porn industry might come looking for me. Nione DM ya Pornhub.
Si ulisikia ma CEO waliresign.
Ngumu sana.
So
The leadership has changed.
But forgetting we are in Kenya.
So yeah, people forget we are in Kenya. Unanielewa?
Yes.
Na mazee ina happen. Watu wanataka sana kuandikwa pale kwa Nairobi Gossip.
Gossip.
Yes.
Gossip. Back to gossip.
Unanielewa? Ukitaka, yani unajua hao wazee wameweka hapo and a lot of people view and they want to see.
Yeah.
So people are thinking ukishaonekana hapo immediately wewe ni influencer,
Ushatoka.
Na wewe ni star.
immediately wewe ni brand, na wewe ni star, na watu ambao wanataka vitu zao zijulikane
Na star. Na unahitaji bodyguard.
Yeah.
watakutafu.
Watakutafuta.
Wakutafute.
I'm sorry to some of us, we have been there for very few years, si mingi na ni kidogo tu.
Disappoint.
Na unasema sio rahisi hivyo.
Si hivyo business owners hawafikirii hivyo, watu wanafikiria. Unaona, na advertising agencies, they are not thinking like that.
Ati
They are
Yeah, true.
ukule butterfly.
thinking something else tofauti kabisa.
Yeah. Now we mention, allow me to mention, I saw you sent me a story of some politician who leaked his, sijui alikuwa ni wa wapi?
Yes, ni states.
Ni States.
Yes.
Aka leak sex tape yake.
Ah, yeah.
Alikuwa ana champion for legalization of prostitution.
Yes.
Yeah.
Now you see that that's a clear idea.
Yeah.
He has a cause.
There's a cause of why that person is doing that.
He's doing that. Yeah.
Because he's championing his political language is prostitution to be legal.
Yes.
And he's already popular.
Yeah.
He's a politician.
Yes, and he's up. So he is saying, guys, let me release my tape.
Ni mwanasiasa.
Ndio muone na nimelipia hii kitu.
Pia mimi natumia hizi services.
Yes. Na najua kuna watu wengi kama mimi wangetaka
Ana lead by example.
Wananunuanga
wananunuanga chini ya
chini ya
Chini ya maji.
si wacha nduka ifunguliwe, tu tax hiyo biashara, wakikulana tunajenga nchi.
maji. Yes. Yes. Ni kweli.
So there is a cause toward.
Yeah.
So mimi niko tu na ka advice kidogo.
For young guys, yeah.
You know, it's an opinion actually. Unajua siku hizi ukiadvise watu, watu wanakuuliza wewe unatuambia nini?
Yeah. We ni nani?
Let me just
Wewe ni nani wewe? Unatuambia nini wewe?
unatuambia nini? This is just my opinion.
Yeah.
If you are a young person who wants to become famous, first of all, choose why you want to become famous. Have a reason why you want to become famous. Because it is happening that people are becoming famous and they are regretting why
Yeah.
Yeah.
they are becoming famous.
Why the, yeah.
Yeah.
First of all, in our country, don't relate fame with money.
Yes.
Ah, definitely.
Yeah, umesema in our country.
Yes. Unajua tunaambianga wetu, wengine wetu tungekuwa mainchi zingine, yeah? There will be a lot of security guys here, a lot of big cars.
Yeah. Hapa chini ni Macadillac. Unangojea.
Ndio hivyo, unaelewa, because hiyo nchi creative industry yao imegrow to that level
Yeah.
Yeah.
where there is a lot of value for money if you are creating content that really interests people.
Yeah.
For example, if you are an artist, ukitoa muziki huko, ikiwa tu kwa macharts ni iwekwe kwa maps, within unasikia msee ameuza sales $3 million.
Yeah.
You understand? And it's the same way hapa wase wana release albums, wanauza millions kidogo.
Yeah.
Unanielewa? Because market ni nini?
Market
Tofauti.
Ni tofauti, si ndio?
ni different sana.
Unaona? Cardi B akienda show majuu atalipwa in million dollars. Unaona? Hapa Kenya msanii mdem noma rapper akienda show labda atalipwa ruabe. Yani kama ni brand iko juu,
Kama imeenda sana.
Yeah, hiyo ni brand kubwa hiyo.
mahali mwingine ataenda apigwe chwani, unajua, unanielewa?
Kweli.
The same when I was, so we must understand our market. So if uko mtaani unataka kuwa famous, unafikiria ni ganji.
Yeah.
Hapa Kenya kidogo bado they are not at par.
Tricky.
Utateleza.
Utateleza kidogo because utakuwa famous na hauna pesa.
Na uta stress.
Na society nayo unaingia kwa matatu, mtu anakuangalia, unaanza kusikia vibaya, unaanza kukopa, sijui ufanye nini, mambo mingi inakuwa benia.
Inajua wewe ni msanii.
Na ndio maana naogopanga sana hiyo approach ya kujulikana, ya kutaka you are doing something ati ndio wase wakumezee.
Yes.
Yeah.
Hiyo approach si fiti.
Do something
Kabisa.
Because you want to do it.
because you want to entertain people.
Yes.
It's coming from a passion. Wewe ni msanii umesikia mimi nitatoa ngoma ingine noma.
Noma,
Na purpose ya ngoma ni hii.
Ni
Nataka kubamba watu ama nataka kueducate watu
Yeah.
yeah.
ama nataka kitu fulani. Haya, wewe ni Cliff the Cliff, unataka kwenda kutengeneza ma video zako pale utu. Purpose. And if you check even in your Instagram or Facebook or TikTok, there are people you follow religiously because they give you a certain value.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So it's not them you actually like so much. It's what they do with their content.
Ni what they do.
Yeah, exactly.
Yes.
Na wakitoka nje ya hiyo unajiuliza, ni nini juu?
So hii strategy ya kutaka kuwa famous, unaendanga hapo kujipresent, hoya nipendeni juu nimefanya hivi.
Yes, nimekula bibi yangu na nikamfukuza. Tumekosana na yeye sasa.
And I don't care.
Na mnaonaje watu? Kwa hiyo story wa Bambi, wacha turudiane kesho.
Alafu niwaambie tuko sawa.
Alafu niambia tuko sawa.
Yeah. By the way, hiyo ndo kitu ina happen.
Haya, wengine tumeachana. Huyu mtu ananisumbua. Amechukua pesa zangu. Hapa Kenya, because it's a good strategy. I don't know, maybe it works. I want to know how many people have gotten jobs because of that. Na naweza taka nijue sana.
Yeah.
So please, please, because it's addictive.
Sana.
And unajua social media imekuja Kenya ikagrow sana.
Yeah.
Yeah, very fast.
So everybody can create their own.
Yeah.
Everybody in Kenya has an opportunity to actually to be a content creator.
Can access. Yes.
Everyone.
Naona hata wazae wako.
Si ndio?
Internet ni cheap.
Si ndio? You can do your mother tongue, you can do whatever. Unaweza amua wewe utakuwa unaruka Lake Victoria unatoka na samaki.
Yeah.
Na watu wanafurahia.
Wapende hiyo riba yako.
But now you have to be consistent. You have to look for fish.
To jump every time.
Get a fish. Yani lazima ukuwe na kanjia.
Yeah.
Kapath tu.
Lakini hizi mambo, there's a difference, guys, and I understand. Yeah. If you are in TMZ huko majuu, mambo itakuwa tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Hapa Kenya tutasoma stori zako mpaka venye unalala na mama fulani na uko na nini, tutasikia.
We si Kanye.
Lakini you are not DJ Khaled, bro.
Or Kanye West.
You are not, yes. Unaona Kanye West anafanya ufala, mambo yake inaenda juu.
Another one.
Hapa Kenya ukifanya hivyo, you can even be arrested.
Yeah, easily, very easily.
Tafika mahali wanasema huyu jamaa anakuwa nuisance.
Anzia defamation.
Umekuwa nuisance.
So we are in different trajectories and people are trying to push those buttons.
Yeah.
Do it for the right reasons. Me, I say we live in a free country. So I don't judge anyone.
Kuna story Kuna story nilikuwa napewa ya katoi kako high school fulani kana akataki chuo, kaliko kako form 3.
Yeah.
So kanaambia madhake aoni venye ashinde ende chuo na TikTok ako na followers sijui I think 30K ama 40K hapo, kama 50K, akieka kitu wase wanacheki sana.
Wanacheka.
So yeye ameona kukua influencer is what will bring her family out of poverty.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, anataka vibari ngapi?
So anashikishwa strong.
No, ukweli. Because atawacha, atafanya nini?
Ana influence.
There's that path of growth. People don't know that actually creating content, you don't have to spend the whole day creating until umegrow your level and you're doing a lot of massive content.
Yeah.
Si ni ukweli? So umalize shule then ukuje uifanye tena na double.
Alafu hata hii chuo, see, that's where you learn how to speak to people.
Yes, unaendelea tu ukiharness skills zingine.
Yeah.
Yani ni ugonjwa imekuja hapa kwa nchi na ni mbaya.
Ni kama ile ya kurekod.
Bas.
It's a disease too.
Yes. Yes. So yani mi naomba watu kama uko mtaani na unataka kwenda hiyo njia ni sawa, just entertain us, introduce us to every person that you sleep with.
Yes.
It's good.
Yes.
It's good information.
Lakini uelewe soko.
Lakini soko hii operative. Naona ile mtaa yako ya Jamaica,
Aha, Jamaica kumefanyika nini tena?
they have banned music and TV that is glorifying crime. So
Gaza.
Jamaica's Broadcasting Authority has banned content that glorifies illegal activity such as drug and gun use. Scamming, drug abuse, and the illegal use of firearms cannot be promoted, and swearing or near sounding replacements are also banned. Unaona, na wasanii pia wame criticize wenye, and some of the artists, they are arguing that music is a reflection of life. It comes amid high levels of violent crime in Jamaica. Unaona, in 2021, the island nation had one of the highest murder rates in Latin America and the Caribbean.
What? Mada hiyo ni kumaanisha mtu watu kukangwa nini, madaga manini.
Yes.
I think it's a good thing. Juu unajua one of these thing, hii kitu ya Gaza is imetoka huko. Na tukijua from the local reports za mambo ya Gaza nini nini, hizo mavikundi tuchali tudem ni hizo kubeba mablade, kubeba mavidungi, tutawakanga, hizo mangoma za gangster kama wamepiga zile ma, you know, like people like Tommy Lee has really influenced music. Na hizo mpaka kuna sahii majamaa hapa Kenya wanaimba kama yeye.
Na huku majamaa ni aje wapige bleach ama bei ya bleach tena iko juu kidogo. Hapo ndio
River Road hakuna hizo product.
hakuna kitu ya kumeza jo, ukwe white boy.
The most you can go is a tattoo, lakini kama saa ni mweusi kidogo unachora teardrop haionekani.
Dawa bado.
Zile za vibes.
Sasa and it's a good we discuss this because kuna nini, kuna the government wanasema offending content could normalize criminality among young adults and vulnerable and impressionable youths. Unaona, impressionable ni wale wanabambika na story fulani ya ngoma.
Na hiyo.
Unajua, unaelewa, yani umekaa hapa mtaani umesikia Jay-Z alikuwa anauza crack pale kwa kona fulani, crack cocaine.
Oh, watu wa mtaani crack tunasikia kwa movie. Ama saa yenye umeona news hivi unaona jamaa arrested for crack.
Yes. Ndio hiyo sasa. So yes, some cheap form of cocaine.
Crack ni cocaine. Oh, ni cheap.
Yes. So unasikia yeye alikuwa anauza nini, crack cocaine pale kwa kona mzee, alikuwa drug, alikuwa pedi hatari.
Crack. Kwa street.
Alafu ndio akaanza kufanya muziki na saa muangalie.
Mziki. Ni saini don.
Unasikia Rick Ross.
Yeah.
Hunting a big bitch.
Hallelujah boss.
Ukisoma kidogo unasikia huo sijui Larry Over ama sijui ni nani alikuwa sijui ni jamaa.
Alafu Mbaya.
Sasa hapa mtaani unaanza kujipanga hivyo.
Oh, unaona? It has worked for Jay-Z.
Yes.
It has worked for Rick Ross.
Yes.
It has worked for Young Thug.
Yes.
Unajua wale kuna huyu jamaa mwingine wa macho moja alikuwa anaitwa nani huyo jamaa wa macho moja?
Alafu unaingia pale kwa documentary Netflix.
Fetty Wap.
Story yake inaanza, you know, I used to sell drugs at the corner. You know, my mother was so much against, but you know what, I was doing for the family. And you know what? Yeah, that's what got me out of the
Unaona amekosana na madhi, wamerushiana mikono.
but yeah, you know, you can't understand.
I'm doing this for you mama. Anaingia street.
Sasa ndugu yangu, unaanza kuuzia watu kidogo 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 kidogo, uko Kamiti ukikulu.
Unaingia zima. Kama umevaa hoodie. Ati ukikula. Na kwa story ya Jay-Z hakuna mahali tuliona.
Hakuna hizo masto. Unanielewa? So for me I would say, first of all, you cannot restrict people from singing about their culture.
Yes. Yo, hii ni culture ya huko.
Yes, ukora haijaanza saa hii huko Jamaica.
Yeah.
Hata ukiwatch movie zao kidogo kidogo,
Na ukora zao si kama za huko.
unaona ni tofauti. The demographics are different.
Unaona hapa mtaani tutakupiga na mawe.
Yeah.
Ukienda urudi na mabeste wako tena tukupige na mawe na wao tuwamalize.
Na mawe.
Na wewe mumaliza watu kidogo na nyinyi wote, unanielewa?
Nakumbuka Nakumbuka tukiwa high school kuna time fulani kulikuwa na show ya Vibes na Mavado. Alafu sijui vurugu ikatokeanga. Wakaanza kupigana.
Ni guli ama ni gani sasa?
Guli na Gaza. Sasa hiyo ugangster, huyu anaimba akidiss huyu na anasema nikikutana na yeye nitamkanga huyu, nitammaliza huyu. Hiyo ugangster sasa wasi wakaanza kuingia, ndio zile masaini za hivi zikaanza kutokea. Mkienda mahali mapicha unapigwa kwa umedu hivi. Ukifanya nini wase wa Guli nao wako na yao, alafu beef pia zinaanza. Wase wa chuo pia unaweza piga mtu right juu yeye ni mtu wa Guli ama Gaza.
Unaona ni mwere.
So mjuu mko
Na muko huko Kithimani.
Tena sasa inakuwa kesi.
Yeah.
Kikuwa kesi suspension.
Yeah.
Ukirudi chuo huwezi anza kusema ati oh madhe unajua mimi ni Wangaza. Sijui huyu ni wa
Ukienda nyumbani unaweza ambia mother kuna mtu anaitwa Vybz Kartel na ndio kiongozi wetu.
Hapana. Si
Ako wapi? Ako Jam Down.
na sahi ako jela lakini bado anaimba.
Ni kuwekelewa, amewekelewa. Tuna imani siku moja atatoka.
Atatoka. Na sahi bado anaimba.
Yeah, yeah.
So jela si ati imezuia career yake.
So hata mimi nikaingia Kamiti.
So hata mimi ndaimba mbaya.
Na umesikia nani ametoa album Kamiti hapa kwetu? Which gangster has removed an album na ikakula sana kwa streets.
An album. Hakuna hiyo time.
Yes, because do you know why? That is not our culture.
We need to start embracing our own.
Unaona ukisikiza muziki za majuu, unaona? Usikie wale watu wanaimba zile vitu zimehappen mtaani.
Mtaa yao.
That's why utasikia dawa inamentioniwa, utasikia gun zimementioniwa, juu zimetumika huko, utasikia kisu imementioniwa, utasikia nani alikulia nani mtu, unaona?
Yeah. Unasikia mwingine anasema sio waogopi.
Tupac, kama Tupac aliambia Biggie, ulikuwa unalala kwa keja yangu, wewe unajifanya wewe ni player na mimi nilipiga mtu yako. Unafikiria uje utry hapa mtu. Oh, ulikula mtu ya hapa tena unapigwa hapa mambo ingine ina.
Gangster. Na hakuna kitu utafanya.
Yes, so the influence of music is good because inapatianga watu dopamine.
Yeah. Yeah.
Unaelewa hiyo hormone na kila mtu because of how music has been sold to us.
Yeah.
So people are fall in love with the music celebs na nini na pia na lifestyle venye wanaishi.
With the sound. Yeah. Ni kweli juu hata saa ingine kama umesota alafu upate kitu kidogo uweke some gangster music nini nini, unasikianga yani mi ndio don yani.
Yeah. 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 Na umepiga look yako safi yako.
Na umepiga luku yako hata kutembea nini.
Viatu mingi sasa unavaa Jordans unavaa kwa nini?
Hivyo
Nini vitu mingi na zinawekwa kwa ngoma, unajua ma Air Max ndio sasa zinasema.
Ndio zinakula.
So yes, so for them they have been able to commercialize their music.
Hata kusag sidhani ilianzia huku. With their culture.
Umeona venye kama Khalid upiga biashara yake ya muziki.
Yeah.
Sasa hapo ndo utaelewa the true showbiz with a purpose.
God did.
Yeah, ndio hiyo sasa with a commercial aspect. You know that guy said something that everybody said.
Yeah. Yeah.
Yeah, hapo ni Mungu. Haki ya Mungu, hiyo ni Mungu.
Yeah. Come hapo.
Kama si Mungu, then sasa yeye anaisema na design nyingine unaipenda. God did.
If God believed in us, who are you not to believe in us?
Alafu analeta wazito anaweka kwa ngoma.
Na mandai manini.
Mnainunua kuinunua because hao wameelewa hiyo music art business.
Yeah.
Pale Jamaica kidogo, you know it's like just like Kenya. So wameendelea lakini si wengi sana.
Ni kuingia tu Diani, pige mavideo yako na usumbue watu kidogo.
Yes. So it's so different.
Yeah.
So I don't support the government banning those people talking about their culture. What wanafaa kufanya ni kuambia watu kumaliza hiyo culture iishe.
By the way, msikopi. Wache hii ni ya huku.
Ni muziki nao watu wanafanya hivi.
Please understand.
Then get the artists themselves to tell guys that actually it's the artistic form ya venye zile hood tumetoka na venye mtaa ziko.
Yeah. Usione Popcorn hapo na jeshi wanaenda kwa street wamejaa hivi.
Riski hii, una riski hata utembee na jeshi uingie Java.
Utembee hivyo. Wamekufuata.
Hadi sasa mnapata jamaa kumwambia nini wewe, unaambia nini my friend?
That will not work here.
Yes, not yet. Hatufiki na zioni tukifika hapo.
No, mambo ni tofauti.
Mko tao mmesimamisha magari mpite.
Yes. Na mumeblock, si ndio?
Juu nyinyi ni jeshi.
No. It doesn't work.
Yeah.
Na hata ujue majuu siku hizi inapangwa.
Aya. So serikali pia inaweza kuwa inajua there is something happening.
Yes. Yes, wangejua kama wana shoot video kwa barabara fulani ama airport fulani. Umetoa notice, uko na permit, vitu kama hizo na nini na nini.
There is communication.
Lakini ule celeb akipiga picha anaonyesha yani uzito yake ndio inafanyia kitu Sijui kama unanielewa.
Ifanyike. Kabisa. Si mauru.
No.
Ayo ni mana bad man.
Iko kwa streets. Kwa sababu unajua pia hizo mtaa kuna real streets.
Yeah.
Kuna wase wabaya. Unaona, kuna wase they are serious drug lords.
Yeah.
Kuna wase ni magangster. Unaona, unanielewa?
Kabisa.
Lakini sasa unavyojue mtaa yako tumefika hapo ama hatujafika hapo.
Tumefika wapi? Juu pia sasa kesi zingine jo kufanya mtaani juu ya ulikopi kwa ngoma.
Ni noma. Ni noma.
Noma sana. Si umeona venye wameangushwa hapa na nani? Na ule jamaa wa Pango anaitwa nani ule? Ule jamaa wa kuangusha watu wa Gaza, wale wa mavijana walikuwa wanasumbua watu.
Si ndio, lazima ujue culture ina kuinfluence aje. You must ask yourself, hii culture napenda mimi kama kuna watu na follow, I even read their stories. Wakuwe ni music entrepreneurs, wakuwe wengine ni watu wako kwa sinema na nini na nini.
Na venye waligeuza ikakuwa busy.
Na wako na part yao ya life yenyewe, hauwezi, hiyo ilikuwa part yao ya maisha. Anakaja mahali kwa mbaya alafu akawacha hiyo ni part ya. So siwezi sema hata hapa nitakuwa mbaya alafu niko no.
Part yake. Nitapitia hapo pia.
Because the demographics are different.
Are different completely.
Kabisa. Yes. There are simple things that people in this country, yani lazima ishinde ikiimbwa na imbwe tena na imbwe tena.
Madhe ndo alikuwa ananiuliza, nitashinda nimeimba hivyo.
Yeah, it's the same thing. Na amekwambia upatie ng'ombe majani. But you have decided you have other important things to do.
True.
Bila kupatia ng'ombe majani.
And
Nitashindia wimbo moja.
The same thing. Tumeshinda tukiannouncewa ma message unatumia unaambiwa ni aje line yako needs to be
Registered.
registered.
registered. The correct details needs to be Yes.
Updated.
And what the companies are just doing is to follow the law.
Oh, is a law.
Yes.
Hawajaamka wakaamua wacha tuambie majamaa.
Hapana, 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 hapana. It's following the law. Because ya vitu mingi zina happen, security, fraud, nini mambo mingi.
Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
That's why kama namba ni ya Cliff, kama ako na 10 ni sawa, lakini tujue ni za
Yeah. Ni zake zote.
Ni zake.
Zimeundwa na kitambulisho yake.
Yes.
Yeah.
Si ndio? Na kuna mpaka njia unaweza angalia uone namba yako imeandikishwa kwa namba, your ID number.
Nini?
Iko na Yes.
Imeandikisha namba ngapi? Yeah.
Your simple things. Then you start complaining that your line is not working.
Yeah. Unaamuka hivi unaenda kupiga simu unaambiwa hold.
And these are adults. Yes, watu wakubwa sana. Yes.
I think they should come up with something of that sort for relationships. Mtu aregister watu wake.
Sasa there is fresh news. Siku zimeongezwa
Ah.
Ah, they have.
up to 60 days.
Kama kawaida Wakenya kuongezwa masiku za deadline.
But si kwa hivyo tu.
Yes. Yaani miezi ngapi? Miezi 2. Na bado hiyo siku ya mwisho.
Ni process ya dakika ngapi kwa link?
Oh my God, I can't even take you, I think even 2 minutes.
A minute, ni ya dakika moja ama mbili.
Yeah.
Yeah.
Na kuna line una update hadi kwa app tu.
Si ndio hizo sasa?
Manze.
Na wengine kama iko na mashida unaenda kwa center, una
Yeah.
Lazima tungoje dakika ya mwisho.
Those last 2 days.
Wanasema ama ifungwe ndio sema by the way ilikuwa serious.
Passport pia iko na siku yake.
Hiyo ni when?
Lakini passport
Iko na deadline.
watu ya passport mzee.
Ni when juu hapo.
Yes, ndio. Because we are going to a new system.
We will confirm if mine is latest.
No, yours is latest. Yes, East African.
Oh, ikuwe na hapo kitu.
Kama una kitu iko na East Africa, just know you don't have a paper.
Hiyo ni mzee. Yeah.
Na hata ukakuwa nayo kuna manchi hautaenda.
Yeah, sahi.
Kuna nchi mingi sana hata zingine za hapa karibu hautaenda.
Utaambiwa wewe.
Panga. At least around you can move with your ID. But sasa kutoka nje kidogo ngumu sana.
Ngumu, yeah.
You understand? So it's simple, simple things and we should not complain unless you have other
Yeah.
Uko na mambo yako.
Mambo yako wenyewe. Hutaki kurejeza line yako. Na unaweza
Unasema hawa watu wako na mpango ya kutaka kunijua.
Mbona wanataka niwaambie? Wewe mbona unataka kuwa na line na watu wasijue?
Hii laini nimetumia miaka yote. Kwa nini sasa hivi wanataka kuniuliza kama ni yangu?
Sasa ujue ukipata hiyo hakuna mambo ya kutupa line ukiwa na Fuliza, lazima ulipe. Because by law you will have
Na kuna jamaa aliniambia ati kesho inatupa, unajua iko na ka balance. Na sijisikii na kulipa wa majamaa.
Sasa unaona. But use once you register lazima.
Hivyo.
Hata ukitupa line they still know you own.
Kitambulisho ni ya huyu.
Ni huyu wewe ndio.
Huyu ndio mwenyewe.
Na ujue wanaweza chukua kwa line nyingine.
Na wakwambie hey, you threw away some this number belongs to you.
Yes. Yes, Yeah, ukiwa na deni yetu.
Hebu tupatie.
Wale watu usiwekee kwa hii niwekee kwa ingine. You are just creating, ukiwa na line 10 ni kama unajitengenezea kasako.
Na utalipa tu.
Lazima ulipe. So let's learn to follow simple
Simple instructions. Hivyo ndo tulikuwa tunaambiwa tukiwa shule. I was very common to that term. Learn to follow simple instructions.
Because they are simple. They are merely simple.
Kuwa kwa darasa 5:30.
Yes. Bas simple. So plan how you wake up and how you sleep.
Yes, hiyo mambo ingine.
Bas. So mimi naona watu kidogo kidogo tuache lines, wacha zijulikane. Ndio pia hakuna kutishiana, hakuna unajua mnakosana na mtu anaenda anachukua line nyingine anakutext nayo. Nchi yetu imeendelea sana.
Sana. Sahi.
Yes.
Mambo ya technology.
Yeah, na forensic.
Driving license pia ziko. Tunatoka mzee.
Digital. Ndio sasa ukishikwa kama ulilewa ukaenda ukaua watu, you will never drive a car again and you should not drive a car again.
Yeah.
But before people have nini license nini, anaenda anapata ingine haraka sana.
Niko na msee kwa NTSA.
Ni simu tu.
Yes, Si ni simu moja.
Ni simu. Niko na jamaa wangu.
Hiyo itatoka kesho.
Wewe
Lakini sasa juu
Unataka iletwe wapi?
Unataka uandikiwe, unaweza endesha mpaka malori. Mzee juu ameendesha personal car like surely. Na akona ni BCE ama ile
Amepigwa stamp ya special.
Malori zote.
Forklift.
24 24 miguu 24.
Unanielewa? Hizo ni vitu kama unajua unafanya vitu safi, unaogopa hiyo trail, unaogopa ya nini?
Ya nini, ya kweli.
Kweli.
Si ni kweli?
Huwezi.
Na unajua lazima tuambie watu alcohol imerudi.
He, ilianza weekend.
Juzi watu weekend
Friday.
Kuna jamaa niliona ameangushana na askari.
wamenaswa.
Yaani nikajua the drama of alcohol is back.
Yes, is back, eh?
Lakini hao makarao wa kudeal au wa traffic wa kudeal na watu wa alcohol bro. I think wako na wanafaa kuwa na ka special treatment kidogo.
Kwa nini?
You see they are dealing with the drunkards.
Yes, and you should not be a drunkard at that time driving a car. Unafaa kuwa umebebwa. The only noise you should be making ni ndani ya gari yenye umebebwa.
Ukiteta.
Ama ukipiga kelele.
Hata mkifika kwa alcohol na uwatusi.
Yeah.
Kama uko na dereva, Usiwatusi na hizo ni tabia za walevi.
Hana usitusi watu. Ukitusi mtu utashikwa. No. Sasa no. Kama ukijua pombe yako inafanyanga utusi watu, wacha. Because you'll be arrested and charged for creating disturbance. Hiyo ni such a charge. Nasikia juzi weekend watu walikuwa wanapiga maspike, wengine wanaenda nazo.
Kuna ingine pia niliona spike imekwama chini.
Uliona? Hiyo ilikuwa ni Kiambu Road. Mahali hapo.
Kwani uliwaona?
Mimi najua.
Lakini si wewe.
Hapana, hiyo gari si niliona, si hiyo.
Of course. Mimi kunipata ati nimelewa ujinga na niko kwa barabara ni ngumu because it's not even hata kushikwa. Kukufa, wacha nikwambie, mimi nimekuwa kwa barabara.
Yeah.
Nimegongwa na mlevi.
Jamaa kwa maji kabisa.
Jamaa anatoka ananiuliza hapa tuko wapi?
Ati tuko wapi? Bro. Basi
Karibu ni overtake jamaa, lakini kaona anaweza kuwa juu
ukahold.
Itakuwa wazi.
tena amegongwa. Mpige right tena kidogo azime.
Umalizie.
Ishi.
Nisemekane juu tena muunga juu unapigwa machengere.
Ni wewe
Mandara.
Jamaa alikuona ukammaliza, alikugonga ukammaliza.
So like Tupunguze na fine pia imeenda juu.
Yeah.
There are rumors ni kama ni 100,000.
Ati?
So ukishikwa utakwama kwama kidogo kama pesa kama hiyo haiko nyumbani.
Na ujue, unajua sasa noma ya hizo fine, when the fine is that high, kuongea na askari inakuanga ngumu
sana.
Ni ngumu. Juu pia rate yake
Juu anajua anaona mahali iko.
So kama yenye ilikuwa 20, watu walikuwa wanasema ati ukikaribia unashika 10.
Ama 5.
Ule mtu anakuja hivi kuweka kitu
Kama ako na njaa, unamwambia hold.
Hold. Sasa shida ni unapata OCS ni mjanja, amecreate ule ofisa ako pale mbele na huyu akukuangalia hawasikizani. So lazima wote wakuangalie.
We.
Unaona kitambo huyu mwenye amekuja hapa,
Ai. Mwenye amekuja kuangalia ni aje?
watu wangecheza na yeye, anaambia huyu ako sawa, fungua. Unafungua?
Unafunguliwa.
Sasa kuna 2 checks.
Huyu anakuambia yeye simama. Okay, Sawa.
Uko sawa, unamdunga. Ukienda kwa huyu mwingine
Unaambiwa wewe tulia.
Sasa imepanda. The nini fine imepanda. Unaweza kwama pale ndani kidogo.
Kwa hivyo labda ushike 8.
Sasa hiyo umetoka kukunywa joo Gilbey's sijui wapi.
Ama umekunywa Muratina ushago.
Bas.
Umetokea town umepatana nao.
Muratina pia inapima.
Si ni alcohol.
Ni alcohol.
Kwanza hiyo ni hatari bro.
Mbaya. Utapata huko 0.7. Haujui. 0.7 mzee.
Inafaa kuwa ngapi? Ile
Below is a 0.35 or below.
Kwani ukipuliza tuseme mtu ni mlevi chakari, itafika ngapi?
Mzee hata zinakuja hata ma 1 point. 1 point sasa hiyo ni unachukuliwa.
Unabebwa.
Hiyo lazima ubebwe.
There's a guy I know wa plot fulani hapo kwetu, neighbor, anakujanga na park alafu anatuguka mbaya. Na maana nashangaa huyu muri kwani amefikaje? Ni ati akifika hapa ni kujifanya anajifanyanga ama anakuwaga amepiga maji hivyo?
Ni kweli. Ni kweli. Kuna watu sasa wakikalia sasa wale wa kusema gari najua nyumba Zimerudi na watu wanafaa kujua serikali iko na watu wa Mungu
Gari najua home.
Na ni tofauti.
sana.
Hii saa hii.
Na ni tofauti.
Hakuna mtu ataelewa ati furaha ni kukunywa na marafiki.
Kwanza alisema watu wawache pombe ama wapunguze.
Ama wapunguze. Kupunguza ni ikuwe 0.2 hapo kwenda chini.
Yes, 0.35 kwenda chini. Kama unataka kuendesha gari.
Kama unataka kuendesha gari.
Yes.